Kule kijijini wachawi wadogo wadogo wote wanaswekwa ndani na kuvuliwa uchawi wao. Na hii ni kampeni ya Mama Kabichi. Anataka awaue wachawi wote ili amiliki kijiji kizima peke yake.
Mama Kabichi. Ina maana Mama Kabichi bado yupo? Hivi unajua Mama Kabichi ndio mtu ambaye alinifanyia figisu mpaka mimi kufukuzwa kule. Mama Kabichi ni mwanamke mwenye uchu sana wa madaraka.
Nimekuja na uchawi wangu. Nimetoroka chini ya ulinzi. Nahitaji tukusanye nguvu ili twende tukapambane na Mama Kabichi. Na kwenye hili fuko kuna hazina yako ambayo ina uchawi wako wote wa kule.
Tamara, una akili sana. Yaani ulichokifanya ni sawa sana mtu ambaye anakunywa supu bila kuwa na maandazi, kisha wewe ukamletea mzigo wa maandazi. Sasa wachawi watalionja joto la jiwe kabisa.
Imamu mchawi. Imamu mchawi. Imamu mchawi.
Dafeti, kumbukumbu zangu kama huyu binti nishai kumuona sehemu, ila kila nikirudisha kumbukumbu vizuri sijui nilimuona wapi, ila sura sio ngeni kabisa.
Alafu Mwasi, huyu mgeni toka kaingia humu ndani, baba ameonekana ana nuru sana, tena amekuwa na sura ambayo ya kujiamini sana. Sijui ni nani kwake na amekuja kufanya nini hapa.
Hakuna kingine, itakuwa ni mchawi mwenzie. Wewe ushangai kwa nini amekataza Kakoso asipokee barua ya posa? Huoni kama yule binti na baba huenda wakawa wanashirikiana? Wewe uhisi kitu?
Hebu tuachane na hayo kwanza. Mimi naomba niende kwanza kwa mzee Chimwangu, niende nikamwangalie, maana unajua nina muda kidogo sijaona naye, na mpaka dakika hii siwezi kujua kwamba ni hali gani, sijui hata anapitia wakati gani saa hizi. Weka hapa, mimi subiri niende mara moja nikamwangalie.
Ile da Fatuma wewe haupende kutumia akili wakati mwingine. Yaani unajua fika mgeni ndo kafika na yuko ndani na Kakoso. Unataka utoe miguu yako uende kwa huyu bwana wako sijui Chimwangu. Subiri kwanza tujue mwafaka wa huyu mgeni. Nini dhamira yake yeye kuja hapa na kwa nini amekataa wewe usiolewe na mzee Chimwangu. Alafu wewe unataka uwashwe saizi ukipeleke. Kwani huwezi kutulia?
Vava, utakufa kwa njaa pamoja na kiu ya maji. Ni heri ukasema ukweli, na hiyo ndiyo itakuwa pona pona yako. Mjinga mmoja wewe.
Takuwa nimekufa kishujaa nikipambania utawala wa Malkia Juli, ila wewe utakufa kifo kibaya sana.
Kijakazi, tuondoke, achana na piskali huyu.
Pole Sana kamanda mkuu shupavu wa Malkia Juli.
Asante mrembo, ni mara ya pili kukuona. Wewe ni nani?
Na kwenda kwa jina la Mishi au Beyonce. Mimi ni rafiki yake Malkia Juli.
Ah, na wewe ni mchawi mrembo?
Ndiyo, lakini mimi ni mchawi mzuri, sio mtumwa wa wachawi.
Safi, nimependa ujasiri wako.
Nimekuletea maji, naamini ukinywa utapata nguvu.
Ila maisha sikutegemea kama siku moja tutakaa hivi na sisi tukitabasamu. Ndio hivyo, alhamdulillah. Maana ilikuwa kila siku Rozi mara analia, Shahzadi wa stress. Sasa hivi kila kitu kimenyoka. Sio tena Rozi wa free delivery. Yaani maana shida za mafuta yanapanda nini haikuwa shida zako. Ukiamua Marekani, naamua sijui naenda Uingereza hivyo. Kuna kitu nimekuwa nafikiria Rozi. Unaonaje tukapanga siku twende tumaone mama?
Mama?
Ndio. Maana tunavyoishi sawa, hakimu amesimama nafasi ya wali, harusi imepita. Lakini yote alikuwa ni kwa kuwa hukuwa anajua mama yako yupo wapi na baba hali ilikuwa tena ndo kama hiyo. Lakini kwa sasa maadamu mama amepatikana, bora tuangalie namna ya kutengeneza baina yetu na wazazi. Hatuwezi kuishi tumchukulie mama kama adui yetu. Nasikia?
Shazad, tena usikae kuumiza akili yako kufikiria hilo jambo. Mama gani mimi nikamwombe msamaha? Mimi sina mama. Bigegedu hawezi kuwa mamangu abadan ya asilani. Sijui unanielewa?
Usiendekeze hasira zako. Sawa? Yule ni mzazi. Ulivyosilimu nadhani nimekwambia mtu akisilimu akiamua kuwa Muislamu husamehewa makosa yake yote, anakuwa kama mtoto aliyezaliwa. Hivyo hivyo na wengine pia wakitukosea tuwasamehe kama Mwenyezi Mungu anavyotusamehe sisi. Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Mwenyezi Mungu ahurumia miongoni mwa waja wake wenye kuhurumia wengine. Isitoshe yule ni mzazi. Angalia namna ya kufanya tuweke kila kitu sawa upande wa mama na baba. Usiondoe upendo kwa ajili ya kosa, bali ondoa kosa kwa ajili ya upendo. Utaishi vizuri sana bila visasi. Tafakari namna ya kufanya. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Kwanza tuachane na hayo. Tunakula nini leo?
Leo Ijumaa. Nikajua utasema kitimoto. Biriani.
Ndio maana nakupenda mume wangu. Okay.
Sasa kwa nini mpaka saizi wanashindwa kuamka jamani?
Malkia wangu, sio bure, kwa sababu hata Ndekwa amefanya kazi yake vyema sana.
Na mimi nashindwa kufanya kitu kwa sababu nikiwa katika hii maya nguvu zangu haziruhusi kufanya kitu chochote. Salma, Fifi.
Malkia, Sara ni mtu hatari sana. Kwa sasa hivi ametuweza.
Vipi kijakazi wangu mtembezi?
Hapana malkia wangu, ni mvurugano tu wa tumbo. Toka jana naendesha. Naomba niende msalani mara moja.
Basi nenda haraka kabla hujazalilika. Nimechoka sana Salma. Yaani nimechoka, nimechoka. Mungu wangu.
Pole mtukufu wangu.
Haya, Nipe taarifa ikija kazi mtembezi.
Mama Kabichi kaifanya kazi yake vyema, na mpaka sasa mwana wa mfalme bado hajaamka. Inaonekana amekufa kabisa.
Hiyo kazi nzuri. Na vipi kuhusu mipango ya Juli? Ana mpango gani kwa sasa?
Malkia Juli.
Ni mara ngapi nakukataza kuhusu kumuita Juli malkia? Mimi ndo malkia wako, mshenzi mkubwa wewe. Usirudie tena.
Juli anataka kuzirudisha akili za mwana wa mfalme ili aolewe nayo. Iko ndo kipaumbele chake kwa sasa.
Sasa fanya hivi. Nenda kamwambie Mama Kabichi amuue kabisa mwana wa mfalme.
Hapana malkia yangu Sara. Ukimuua mwana mfalme utaibua vita nyingine na utawala wa bonde la Ufa. Fikiria.
Ah! We mbwa, katika siku ulizobweka leo umejua kunibwekea mbwa wangu. Yaani umetoa wazo hata sikutegemea wewe mbwa unaweza ukanitolea wazo kama hili. Lakini haina shida. Wazo lako ni zuri, nitalifanyia kazi. Wewe kija kazi, itabidi uende ile ile njia uliyotokea. Fanya uende.
Karibu sana.
Asante. Asante sana. Habari za hapa?
Salama za huko utokako.
Ah, njema kwa kweli, njema sana.
Karibu.
Asante, asante kipenzi. Sasa kipenzi, nimekuja hapa mimi nina shida. Maana nimesikia wewe ndo unataka kuolewa na mzee Chimwagu, si ndio? Sasa shida yangu kubwa mimi nataka uongee na mzee Chimwagu. Yaani asikubali Shahzadi amuoe Rozi. Hilo ndo ombi langu.
Kwani mama, kivipi kwanza? Na pia kwani we ni nani kwenye familia yao?
Mimi hapa unavyoniona mimi hapa. Mimi ndo mama akina Rozi. Yaani nilikuwa mke wa mzee Chimwagu. Ila kwa sasa hivi tumeachana kitambo sana, sipo naye. Sasa nimekuja kukuomba kama mwanamke mwenzangu unisaidie kwa hili.
Basi sawa mama, lakini sababu ya haya yote ni nini? Na ni kwa nini umekuja kunipa hili jukumu ili kusudi niweze kukusaidia?
Nataka kujua sababu? Sababu naijua mimi na Mungu wangu. Hamna mtu yeyote anayejua hii sababu. Lakini kumbuka kama nilivyojitambulisha kwako, mimi ndo Mama Rozi. Naomba nisaidie.
Basi sawa. Nitajaribu kufanya kadiri ya uwezo wangu.
Kwanza niseme asante sana binti yangu kwa kunielewa. Kwa kweli nakushukuru.
Sawa.
Hamna hata vimaji huko vya kunywa.
Oh mama, maji ya kunywa haina shida mamangu, subiri nikakuletee tu, wala usi.
Ah, basi. Ah, nimekutania. Niko familia yenu wachoyo.
Hapana. Haina shida mamangu.
Sasa mama, ngoja mimi niwahi majukumu mengine huko.
Haya basi, unakaribishwa tena.
Haya.
Nataka hiyo hapo kubwa kubwa nene.
Hii.
Hilo hilo nene hilo hapo
Hii. Naona tamaa hivi. Upenda vinene vinene tu nyo.
Maisha kama maisha yenyewe ndiyo haya.
Ndio haya.
Kwa nini mimi niende Ulaya?
Ndio haya.
Kwa nini mimi niende Ulaya?
Niende Ulaya.
Wasanii waliimba bwana.
Walijua kuna watu kama sisi tunatoka penda mtelezo, watu wa kuteleza.
Ila ndugu yangu ujue choga ya kwanza kilichomponza kula. Na Pididi angekuwa amezaliwa Bongo, usingenusurika wewe.
Wewe ndio ungekuwa kwanza. Na ulikuwa na nyama nyama. Unapenda slope baba wewe.
Ni nyanya mama.
Kwa ina maana hili bwege alituoni kweli? Hili jinga alituoni. Unaenda wapi tena njenje huko? Hata kuona huyo. Kubwa hilo. Ah, hilo kweli kubwa kama bichwa la muza genge.
Ah, kubwa sana hili. Mbicho unashawishi kumtia mkonzi.
Ana mkomo huo. Ana bonge la komwe. Yaani kwa mwana sema kama tuna uwezo wa kuingia sehemu tukala bure afu mtu akuone. Sasa hizi za mimi nataka niende kwenye vile vyumba vinavyojipanga panga vile vinawasha taa nyekundu.
We,
nikienda wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Unamaanisha kimboka?
Aya.
Ndio maana hivi vipele vile vinakutoka mdomoni wewe.
Kwamba hii ni UTI ya mdomoni au?
Hapana, wewe inawezekana una tabia sehemu ambapo dokta anashika kwa gloves, wewe unatia ulimi. Michezo mibaya hiyo wewe.
Sisi Gen Z hatuwazi.
Sasa
kwanza tunapenda kufa kuliko kuishi.
Sasa ndizi zimenoga. Ongeza nyingine.
Inatosha, tuondoke. Hapo tuchukue machungwa, sijui mangapi mangapi hapo. Chukue machungwa tuondoke. Ndizi za nini tena? Chukue machungwa tuondoke.
Unavutia.
Nje nje cha tamaa.
Wewe unamuonea huruma genge la mjomba wako hili?
Nje nje. Tamaa nini hata kama unakula bure basi tushikilie.
Au bwana huyu upala huyu ni mjomba wako?
Ningekuwa na ujomba kama wewe ningejiua. Yaani tuondoke kwa. Aha, machungwa mangapi mangapi? Nje. Mwache. Sasa nini sasa? Analetea kichwa mwenyewe. Liacha usilipige bwana. Chukua tuondoke bwana. Ah, mengine naenda kuonga. Ah, sasa wewe mchicha wa nini mjenje una mke unaenda kupika mwenyewe? Hebu acha chacha tamaa basi. Jishikilie. Kwa nini sasa wewe una mke? Hebu acha tamaa mtu ondoke. Mjenje. Umeona itakuja mpaka limeondoka, chukua ile tena nalo shika. Ah, tuondoke. Mjenje anatosha, mbona tamaa wewe?
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards. Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1,000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.